TV Updates.
Mtazamaji, leo tulipata ugeni wa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Atashasta Nditiye. Nini alisema katika ziara yake ambapo alipata fursa ya kutembelea na kuona maendeleo ya ujenzi wa meli mpya, lakini pia kukagua shughuli ndogo ndogo zinazoendelea katika meli za MV Victoria na MV Butiama.
Kwa mara nyingine tena leo nimepata nafasi ya kutembelea miradi yetu mikubwa ya kimkakati. Pia nimepata nafasi ya kutembelea chelezo yetu, kuangalia athari za mvua nyingi zilizokuwa zimetokea. Namshukuru Mungu kwamba chelezo yetu pale, hiyo slipway, haijaathirika sana, na mpaka sasa hivi tuko tayari kukabidhiwa. Na kusema ule ukweli, wenzetu hao wa Korea bado wanaendelea kufanya jitihada za kufika hapa na wameendelea kuwasiliana na wasafirishaji mbalimbali duniani kuhakikisha kwamba wanafika hapa, kwa sababu na wao tayari wana hamu ya kukabidhi kitu ambacho wameshakitengeneza. Bahati nzuri sisi angalia tumeshalifungua, hakuna tatizo tena, tumeruhusu ndege ziingie na wao wamefurahi sana kusikia hicho kitu. Nichukue nafasi hii kwa kweli kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada kubwa na nzuri na miongozo anayoifanya kwa nchi yetu kuhakikisha kwamba kwanza kabisa tunaonyesha mfano kwamba sisi hatuna shida kubwa sana katika kuhakikisha kazi zinaendelea. Kwa hiyo wakishafika wakati wowote tutakabidhiwa slipway, lakini pia tutakabidhiwa meli zetu walizozikarabati. Tuna meli ya MV Victoria, lakini pia tuna MV Butiama ambazo kwa kweli ziko tayari. Lakini kilichonifurahisha zaidi ni kwamba maandalizi ya ujenzi wa meli mpya MV Mwanza hapa kazi tu yanaendelea vizuri kama mnavyoona, yanaendelea vizuri na wameshasogeza kuunganisha materials mbalimbali kwa asilimia zaidi ya 90. Tunachosubiri tukabidhiwe hii slipway, tukabidhiwe chelezo ambacho nacho kiko tayari. Lakini kitu cha pekee kabisa kilichonifurahisha, kilichonitia moyo ni uwepo wa wafanyakazi wanaoiunda hii meli. Asilimia 95 ni Watanzania. Hicho ni kitu cha kipekee kwamba tumetengeneza ajira, lakini tunatengeneza watu wenye ujuzi, kwamba siku nyingine sasa kuna uwezekano wa Tanzania hao unaowaona, nafikiri wanaonekana ni Watanzania. Sijaona Mkorea hapa. Wakorea wanafanya mambo ya usimamizi, wakishafanya usimamizi, wakishafanya design zao, wanawatafutia Watanzania, wanajenga. Tunao Watanzania wataalamu kabisa ambao wanafanya kazi nzuri kweli. Hiki ni kitu cha kipekee sana. Tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu, lakini tuendelee kumwombea maono yake yafanye kazi kama alivyokuwa amepanga na kutarajia.
Mtazamaji, meli za New Victoria hapa kazi tu na New Butiama hapa kazi tu tayari zimekwisha kamilika, ikiwa ni pamoja na chelezo. Kinachosubiriwa tu ni wakandarasi sasa kufika na kuweza kufanya shughuli za makabidhiano. Jina langu ni Edmond Ruta Jama. Hii ni Meli TV. Meli TV.